Vijana kisiwani Pemba wametakiwa kutumia fursa za kiuchumi zilizowazunguka zikiwemo za kilimo kuanzisha shughuli za ujasiriamali kwa kujiajiri wenyewe ili kujiwezesha kiuchumi baada ya kusubiri ajira kutoka serikalini. Wito huo umetolewa na Hassan Alei kwenye ukumbi wa maktaba Chake Chake alipokuwa akitoa mada ya kuwezesha vijana kutambua fursa za kiuchumi zilizowazunguka kwa viongozi wa baraza ya vijana wilaya Chake Chake katika mafunzo yaliyotayarishwa na jumuiya ya kuelimisha athari za dawa za kulevya, ukimwi na mimba za umri mdogo JUKAMKUM na kufadhiliwa na The Foundation for Civil Society. Amesema vijana wanaweza kuepuka migogoro ikiwemo ya kisiasa na kuongeza uchumi wa taifa hili kwa kujiwezesha wao wenyewe kujikimu kiuchumi endapo watazitumia zipaswavyo fursa za kiuchumi zilizowazunguka.
Kwenye swala la kilimo tuna changamoto kiasi fulani kwa upande wetu wa visiwani. Eneo la ardhi letu sisi ni dogo, lakini hata hivyo ukitembea Pemba hii utakuta eneo kubwa la ardhi halijafanyiwa kazi, lipo tu. Hivyo tunasema hatuna fursa bwana. Huko bara watu na mashamba wana maeneo ekari kwa ekari, lakini Pemba maeneo yaliyopo pia nayo yako wazi. Yale maeneo kama yamejaa maji hayalimiki, yamejaa majumba hayalimiki, itasema kweli hapa hakuna fursa ya kilimo. Sababu kilimo nini? Kilimo ni ardhi. Ukienda nchi zilizoendelea ardhi hawana, nanungunika na ardhi, wanapanda mipunga juu ya magorofa. Sisi ardhi tuko nayo bado. Kwa hiyo fursa ya kilimo ipo. Sasa ni kilimo gani? Ni wakati gani? Utaifanya vipi? Hilo sasa ni jambo jingine ambalo linahitaji muda mwingine wa kuliangalia. Ni kilimo gani? Wengi sio kuambia swala la kilimo, watakwambia kilimo sasa watu wanalima nyanya sana, nyanya hapa.
Akiwasilisha mada ya ujenzi wa amani na utatuzi wa migogoro, Bakari Omar Ali amesema vijana wanaweza kuepuka kutumika katika kuchafua amani iliyopo endapo watajishughulisha na shughuli za uzalishaji na kuwa na taifa lililo bora bila migogoro ya aina yoyote. Kwa upande wake, mratibu wa jumuiya hiyo Ali Ramadhan Khamisi amesema lengo la mafunzo hayo kwa viongozi wa baraza ya vijana ni kuwezesha vijana hao kuona wajishughulisha katika shughuli za ujasiriamali na uzalishaji ili kuona vijana wanajiepusha na migogoro.
Kwa sababu uvunjifu wa amani ikitokezea, hamna atakayekuwa salama, hamna atakayebaki, yani usidanganye, hamna. Sasa hivi tunajiringa kwa sababu amani ipo, lakini ikiharibika, ikiharibiwa, basi kila mtu atakuwa atajuta na ni tabu kuja kuipa kutenga matunda. Kwa hiyo tuhimizane kudumisha amani ambayo tuwe nayo, tuunge mkono serikali katika kudumisha hilo. Yani lazima kama vijana tujue nini tunataka, lakini matarajio kwamba bado sisi tuko mapema, tunatafuta maisha ndio kwanza, kwa hiyo lazima tu. Kwa hiyo hii yasiishie hapa, nafikiri.
Ya mabaraza ya vijana. Kwa kufanya kwenu kazi kwa bidii ni kuzivuta hizo fursa tayari. Kwa tukiona kwamba kuna mabadiliko, maanake sisi tumetoa haya mafunzo, pengine malengo yetu tuone kwamba kuna miradi ya kibiashara ambayo imeanzishwa na vijana katika ngazi ya shehia tayari. Tuone kwamba vijana wengi wanajishughulisha katika shughuli za kiuchumi ili waweze kuepuka katika masuala ya migogoro.
Ambayo ni tabia hatarishi chungu nzima. Kuna tabia hatarishi za utumiaji wa madawa ya kulevya, kuna tabia hatarishi za kujiingiza katika ngono zembe, kuna tabia hatarishi za kufanya ukatili tu ndani ya sheria zetu, na mambo hayo mengi yao na vijana ni wahusika.
Endapo vijana wataendelezwa katika shughuli za ujasiriamali, maendeleo makubwa ya kiuchumi kwa vijana yanaweza kupatikana na kuacha kujiingiza katika migogoro ambayo itapelekea uchafuzi wa amani.
Tutaporudi kule kwa vijana wenzetu, kuwa na hamasa ya kuwashauri zaidi kwamba inapotokea mgogoro kusiwe na ulazima wa kufika mbele, kusiwe na ulazima wa kwenda mahakamani kama inawezekana, na tuombe zaidi kuwa iwezekane hivyo kuishia lile tatizo kule kule kwetu, ili kuhakikisha kwamba jamii zetu zenyewe haziishi kwa migogoro, kwa sababu kama nilifahamu hiyo kwenda mahakamani wenyewe maana yake kama nilifahamu inazalisha mgogoro mwingine, kwa sababu mwisho wa siku mimi na wewe tutaishi, lakini hichi kilikuwa changu.
Na washauri vijana wote waliopo hapa saa hizi, na sisi ni wajumbe kwa vijana wengine.
Tukawaambie hao vijana wenzetu kwa kweli uchaguzi unakuja na kweli tuna nia ya kuitafuta serikali na tupo kwa ajili ya kuitafuta, lakini tutafute kazi za kufanya, tusishawishiwe. Atakayeshawishiwa litakalo kuja kumpata atajua mwenyewe, na tutajua hana kazi ya kufanya.
Kwa vijana wenzangu, mimi ninaomba kwamba tuchukueni mafunzo haya tuyapeleke katika sheria zetu au katika jamii zetu, kuwaelimisha vijana kwamba suala la siasa tusilipe kipaumbele. Kwanza tuweke kipaumbele vitu ambavyo vitatuletea maendeleo ya nchi yetu kwa jamii na hata sisi wenyewe binafsi. Hili ndio la msingi.